Kwanza nitoe shukurani zangu za dhati kwa nyinyi wote ambao mmehudhuria katika kikao hiki kifupi kabisa. Sio kikao kirefu, ni kikao kifupi kabisa ambacho bila shaka utangulizi wake mmeweza kusikia kutoka kwa Sister Dr. Masenga ambaye ndiyo mkurugenzi wa taasisi yetu ya tiba ya Bugando au hospitali ya kanda ya Bugando. Na meseji yetu ni kuwaomba mshirikiane na taasisi ya Bugando au hospitali ya Bugando katika kilele cha Bugando Health Marathon ambayo imekuwa ni marathon inayofanyika kila mwaka katika mkoa wetu wa Mwanza na ni miongoni mwa marathon maarufu sana. Lakini tofauti ya marathon hii na marathon nyingine, Dr. Sister ameeleza vizuri Masenga kwamba hii inalenga kila mwaka kutoa sapoti kwa taasisi yetu, kwa hospitali yetu ya Bugando iweze kukabiliana na changamoto ya matibabu ya wagonjwa ambao wanakuja kupata matibabu pale Bugando. Sasa wakati mwingine mnaweza mkauliza kwa nini serikali tupo? Kwa sababu taasisi ile ya Bugando na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni wabia. Kwa hiyo ni hospitali mali ya kanisa, lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanya uwekezaji wake mkubwa sana pale Bugando ili taasisi ile iweze kuwahudumia wananchi wa kanda ya Ziwa kama hospitali ya rufaa ya kanda. Badala ya serikali kujenga hospitali mpya ikaamua kuingia ubia na kanisa na kuweza kuiendesha hospitali ile. Kwa hiyo tunaiendesha hospitali hiyo kwa ushirikiano baina ya kanisa na serikali. Wao management yote ni ya kanisa, lakini watakubaliana na mimi kwamba watumishi asilimia ngapi wanalipwa? 70% wameajiriwa na wanalipwa mshahara na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia hata uwekezaji unaofanyika pale, kanisa wanafanya uwekezaji kwa sababu ni taasisi yao, lakini na serikali pia inafanya uwekezaji kwa sababu ni taasisi yake vile vile, kwa sababu tuna makubaliano ya uendeshaji wa hospitali hiyo. Kwa mfano katika mkoa wetu na katika eneo hilo pale Bugando, serikali imefanya ujenzi wa wodi ya saratani, jengo la macho, uwekaji wa mitambo ya kufua oxygen na ukarabati wa ICU, na tumetumia shilingi bilioni 9.8 pale Bugando. Lakini pia fedha zilizotengwa kwa ajili ya kununulia vifaa tiba na dawa kwa mwaka 24/25 ni zaidi ya bilioni 10.3 kwa hospitali zetu zote ikiwemo pia hospitali ya Bugando kwa mwaka mmoja. Lakini pia yako maeneo mengine, kwa mfano kuna huduma inaitwa CT scan ambazo zimenunuliwa. Zamani ilikuwa ni nadra sana huku kwenye mikoa yetu, labda unafika Muhimbili tu ndio unakutana nayo. Lakini kwa mkoa huu wa Mwanza ziko tatu, na moja kati ya hiyo iko hospitali ya rufaa ya Bugando. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa wa serikali. Lakini serikali pia imenunua vifaa kama mashine za MRI na kuzisimika pale Bugando. Na mtakubaliana na mimi kwamba moja kati ya vifaa expensive sana ni MRI, lakini serikali imenunua na iko pale Bugando. Sasa sisi tukipeleka wagonjwa au wagonjwa wakienda pale Bugando kwenye kitengo cha saratani, wanaambiwa kuna cost sharing. Sasa kila wanapoambiwa cost sharing, kwa mfano, hata wangeambiwa ni shilingi 200,000, kuna mwananchi mwingine anasema sina hata shilingi moja. Sasa kumbuka, mgonjwa huyo tayari ameshapewa referral kutoka hospitali zetu, ameshafika Bugando. Je, na anapiga simu kwamba hapa Bugando Siwezi kupata matibabu kwa sababu sina shilingi 200,000. Anapiga simu kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa atasema mwananchi huyo imethibitika hana uwezo, apewe matibabu bure. Lakini kuna vifaa tiba na vitendanishi vinavyotumika, kuna umeme, kuna maji, kuna huduma. Sasa tukitoa matibabu kwa wagonjwa 5,000 wote bure, maana yake hospitali itashindwa kujiendesha. Ndiyo concept ya kwamba sasa watokee watu wenye huruma wasaidiane na serikali na taasisi ya Bugando ili wale watu ambao wamekwenda pale wameshindwa kupata uwezo wa kimatibabu, katika kupunguza ile cost ya uendeshaji wa hospitali, basi tuwe tunafanya sometimes michango ya huruma ya namna hii ili kuweza kupunguza gharama ya uendeshaji wa hospitali. Ndio ikaja concept ya Bugando Health Marathon. Tulizindua hii marathon tarehe 14 mwezi wa 6. Mimi mwenyewe nilizindua pale, lakini pia tukawataka wananchi kujiandikisha kwa sababu hapa kuna mambo mawili. Kwanza, kujitokeza kuchangia, lakini pili, kujitokeza kukimbia. Ni vitu viwili ambavyo vinakwenda sanjari kabisa. Kwa hiyo mimi nimeapia mbele yenu, na tumekuwa tunaona kampeni mbalimbali zinaendeshwa na management ya Bugando katika swala hili, na kwa namna pekee nitumie fursa hii pia kuwashukuru Clouds kwa sababu wameweka effort kubwa sana katika kulitangaza jambo hili. Si kwa sababu wanalipwa, kwa sababu na wenyewe wako kwenye charity. Tumeona Clouds ikitumia effort nyingi katika charity mbalimbali. Binafsi katika mkoa wangu wa Mwanza ninapata support kubwa kutoka Clouds Media. Kwa hiyo na nyinyi wengine ambao mko hapa, ni kuwataka wale ambao wanaweza kuishika mkono Bugando Health Marathon kwa kutoa michango yao, watatoa akaunti namba yao. Ofisi yangu ya mkuu wa mkoa siku nazindua, nilishasema tutatoa shilingi milioni 5 na kila mwaka huwa tunatoa katika kuisupport Bugando. Na mwisho ni mshukuru kwa umuhimu mkubwa Rais mstaafu wa serikali ya awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika kuhitimisha mbio hizi tarehe 3 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais mstaafu. Tunajua yeye ni utamaduni wake, ni mila zake kushiriki katika matukio mbalimbali ya kitaifa, lakini pamoja na mialiko mingi aliyonayo akaona aupe heshima mwaliko wa Bugando ambao uko ndani ya mkoa wa Mwanza. Kwa niaba ya serikali hapa Mwanza tunamshukuru na kumtakia afya njema Dr. Jakaya Mrisho Kikwete.